Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Tumekuwa na somo hili, mfululizo wa somo hili kwa kipindi kirefu kidogo, na nimekuwa nikikupa angalau mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia kuweza kulinda afya ya moyo wako. Nimekuambia mambo kadha wa kadha kwenye masomo yaliyotangulia. Unaweza ukafuatilia somo hili kwenye channel hii na masomo mengine kwenye channel hii. Lengo ni kukusaidia angalau kuweza kulinda afya ya moyo wako, kuweza kulinda afya ya moyo wako. Na tunasimamia ule kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 10 na 23. Biblia inaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sehemu ya kwanza nilikuonyesha kwenye masomo yaliyopita, kama utafuatilia, ni kwa nini ulinde moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Lakini leo naendelea na mbinu nyingine ya kulinda afya ya moyo wako. Mbinu nyingine ya kulinda afya ya moyo wako, kwa sababu ni eneo ambalo linaumiza watu wengi katika dunia hii. Ukiweza tu kulinda moyo wako dhidi ya uharibifu, dhidi ya taarifa unazozipata, ukiweza tu kulinda moyo wako dhidi ya changamoto mbalimbali za maisha, ukiweza kulinda moyo wako dhidi ya kukatishwa tamaa na watu, utakuwa umeshinda sehemu kubwa sana. Lakini pia hata kuishi kwako kutakuwa kuzuri zaidi. Mtu ambaye anashindwa kulinda moyo wake, anashambuliwa na magonjwa, anashindwa kufurahia maisha, anakuwa katika hali ya huzuni muda wote. Vitu ambavyo Mungu hakutuumbia. Mungu hajatuumba ili kusudi tukae kwenye huzuni, tusifurahie maisha. Sasa leo nataka nikuonyeshe mambo mengine mawili ya namna ya kulinda afya ya moyo wako. Na nilikwambia ya kwamba kuna kulinda moyo ili usije ukaumia au ukajeruhiwa au ukavunjika au ukapoteza furaha. Lakini pia kuna kulinda moyo baada ya kupata madhara. Maana yake unausaidia moyo wako upate kupona, unasaidia moyo wako upate uponyaji. Kwa hiyo kuna kabla, maana yake unajilinda dhidi ya tatizo, kuzuia tatizo. Lakini kuna wakati tayari umeshaingia kwenye tatizo, lazima ujue namna ya kuchomoka kwenye hilo tatizo. Sasa unaweza kufuatilia masomo mbalimbali kwenye hii channel. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare masomo haya. Lakini pia mshirikishe na mwenzako ambaye unaona pengine anaweza kupata jambo la kumsaidia kuweza kumsogeza katika hatua fulani ya maisha. Mimi ni David Kimaro. Mimi ni David Kimaro. Sasa jambo lenyewe ambalo leo nataka tuangalie linasema hivi: usijilaumu kwa makosa au maamuzi uliyowahi kufanya yakapelekea kuvuruga hali ya moyo wako. Usijilaumu kwa makosa au maamuzi uliyowahi kuyafanya yakapelekea kuumiza moyo wako, yakapelekea kuhuzunisha moyo wako, yakapelekea kuvunja moyo wako, yakapelekea kuvuruga ule utulivu uliokuwa nao ndani ya moyo wako. Kwa hiyo nimesema hivi, usijilaumu kwa makosa. Pengine si makosa, pengine ni maamuzi uliwahi kufanya wakati fulani yakapelekea kuvuruga hali ya moyo wako. Lakini tumia makosa hayo kama darasa la kukusaidia kusogea kutoka hatua nyingine ya maisha. Unajua kwenye maisha haya watu wengi sana wanapenda kujilaumu. Wanapenda kujilaumu kwa sababu kuna wakati waliamua vitu fulani wakagundua wamekosea na vikawaingiza kwenye matatizo. Au walifanya maamuzi fulani wakagundua ya kwamba wamekosea baada ya matokeo ya yale maamuzi. Sasa hali hizi zote, ukiamua vibaya, ukikosea mahali fulani, kuna namna hali ya moyo wako haitakuwa sawa.
Kuna namna ambavyo itavuruga utulivu ndani ya moyo wako. Sasa nimekwambia hapa, kwa mfano, lazima ujue kabisa ya kwamba natakiwa nikubali ya kwamba ndiyo nimefanya maamuzi fulani, na haya maamuzi ndiyo ambayo yamefanya jambo hili limekuwa hivi lilivyo sasa, mpaka limepelekea kuvuruga hali ya moyo wangu, mpaka limepelekea kuvunja moyo wangu. Lazima kwanza ukubali. Kukubali maana yake umekubali kuwajibika kwa makosa yako. Watu ambao hawakubali kuwajibika kwa makosa yao, mwisho wa siku ni watu ambao wanaishia kujilaumu, ni watu ambao wanaishia kujilalamikia wenyewe. Sasa nataka ujue kabisa ndani ya Biblia, kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile ya 69, Zaburi ile ya 69 mstari ule wa 20, mstari wa 20, Biblia inaniambia, inasema namna hii: laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana, nikangoja aje wa kunihurumia wala hakuna, na wa kunifariji wala sikumuona mtu. Nataka tu nikuonyeshe hapa ya kwamba mtu yeyote anayejilaumu, anayelaumiwa, anayelaumika, ukilaumiwa kwa namna yoyote kunavunja moyo, maana yake kunavuruga hali ya moyo wa mtu. Kwa hiyo ukilaumiwa sana na watu, pengine kuna vitu unafanya ambavyo unajitahidi kwa kiwango chako, hufanyi makusudi, labda ni kutunza familia, unaitunza kwa kiwango chako kidogo, lakini bado unaendelea kupata lawama, bado unaendelea kulaumiwa. Biblia inasema moyo wako unavunjika. Ndio maana watu wengi sana wanaopitia mazingira ya kulaumiwa wanafika mahali wanasema potelea pote, maneno hayaui, lawama haziui. Kwa hiyo endeleeni kulalamika, hata kile kidogo nilichokuwa nafanya naacha kufanya. Kwa nini? Ni mtu ambaye amevunjika moyo. Kuvunjika moyo ni kama kukata tamaa, unakata tamaa. Sasa ni lazima ujue kabisa ya kwamba kama wewe ni mtu wa kujilaumu, aidha kwa maamuzi au kwa makosa uliyowahi kufanya, moyo wako lazima utavunjika. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuacha kujilaumu ili kusudi upate kutunza hali ya moyo wako. Unapojilaumu, kuna taarifa unaipeleka kwenye nafsi yako. Nafsi yako inapokea. Kumbuka, nafsi ni moyo wa mtu. Nafsi yako inapokea. Nafsi inapopokea inanyong'onyea, inalala. Ni muhimu ukajua jambo hili ya kwamba lazima tujifunze kwamba kuna wakati kwenye maisha tutafanya maamuzi, lakini yale maamuzi yatatuumiza, yale maamuzi yatafanya mioyo yetu iumie. Na kuna wakati tutafanya hayo maamuzi kwa makosa, kwa kukosea. Na kuna wakati mwingine unaona kabisa ya kwamba hiki ninachokifanya, unaona kabisa ndani ya moyo wako kwamba kinaweza kikaleta madhara mahali fulani. Labda kuna mtu fulani unataka kuingia naye kwenye ubia wa biashara, lakini moyo wako unakwambia hapana, hapa utapoteza pesa. Kuna mtu unafikiria kuwa naye kwenye mahusiano, lakini moyo wako unakwambia hapana, huyu mtu sio mtu mzuri, hajaja kwako kwa lengo zuri. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu unaamua kukubaliana na hayo mazingira, unaamua mnaingia kwenye makubaliano fulani na mtu, mwisho wake anakuja anakuacha mahali pabaya kimaisha. Lazima utajilaumu kwenye mazingira kama hayo. Lakini leo hii nakupa mbinu ya kwamba ukishakosea, kubali ya kwamba umekosea. Kubali kwanza ya kwamba kweli nimekosea, kweli niliambiwa na mke wangu, niliambiwa na mume wangu, niliambiwa na watoto wangu, marafiki zangu waliniambia hapana, hiki unachofanya kitakusababishia madhara. Sikuwasikia na nimepata madhara kweli. Kwa hiyo cha kwanza, kubali. Ukikubali, unapeleka taarifa ndani ya moyo wako ya kuwajibika, sio kumlaumu mtu. Kwa lugha nyepesi mimi ningekwambia jifunze kujisamehe.
Kwa makosa uliyowahi kufanya. Kwa hiyo kama umewahi kukosea, jifunze kujisamehe. Unajua watu wengi sana wanajua ni wazuri sana wa kusamehe watu, lakini wao hawajui kujisamehe. Hawajui kujisamehe. Cha kwanza lazima ujifunze kujisamehe kabla ya kusamehe wengine. Unapojisamehe maana yake hujilaumu. Unapojisamehe maana yake historia yako haitakuwa maisha yako. Historia yako haitaamua kesho yako. Unapoamua kujisamehe maana yake unajiondolea hatia. Hujioni tena mwenye kosa. Unapoamua kujisamehe maana yake unafuta makosa, unafuta hatia. Kule kujilaumu kunaisha. Sasa ukijiondoa kule kujilaumu kukiisha, maana yake unapeleka taarifa kwenye nafsi yako, unaikuza nafsi yako, unaipa ujasiri nafsi yako. Watu ambao wanajilaumu, watu ambao ni wa kujilaumu, watu ambao wameshindwa kujisamehe ni watu ambao sifa yao kubwa hawajiamini. Ukitaka kujua, mwangalie mtoto mdogo ambaye amezoea kupigwa pigwa kila siku nyumbani. Akikosea kidogo anapigwa, akikosea kidogo anapigwa, akikosea kidogo anapigwa. Huyu mtoto hata ukimuita ajielezea hawezi kujielezea, anaangalia pembeni pembeni kama mwizi, kwa sababu anaangalia kofi linakuja saa ngapi, nitapigiwa kofi wapi? Anaongea huku anaangalia pembeni, hajiamini. Mtu ambaye ana kawaida ya kujilaumu hajiamini wala haamini mtu. Watu kama hawa hata kufanya biashara hawezi kufanya biashara akaajiri mtu. Kwa nini? Hatamwajirije mtu wakati hamwamini mtu? Kwa unakuta yeye anakaa kwenye biashara asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfanyakazi mmoja alikuja akamsababishia hasara tu. Kwa hiyo haamini tena watu wengine. Lazima ujue, na ni muhimu ukadaka hili ya kwamba kujilaumu maana yake unajaribu kurudi nyuma kwenye historia yako na unataka kubadilisha. Wakati huwezi kubadilisha kosa ambalo umeshalifanya tayari. Unachoweza ni kuchukua somo kwenye hilo kosa na kulifanyia kazi ili kusudi usije ukalirudia tena baadaye. Unajua, tunaposoma Biblia tunaona kabisa ya kwamba kuna watu ndani ya Biblia walifanya makosa, lakini hawakukubali makosa yao yaamue maisha yao. Watu ambao wanajilaumu, wanajinung'unikia, wameshindwa kujisamehe, watu hawa mara nyingi sana kesho yao haisogei. Kwa nini? Kwa sababu kila siku anaishi jana, anaishi kwenye makosa ya mwaka jana aliyoyafanya. Kwa hiyo unashangaa hana furaha, hana amani, moyo wake umevunjika, ana majeraha ndani ya moyo wake. Ni kwa nini? Kwa sababu kazi yake yeye anaangalia, mbona mwaka jana nilikosea namna ile? Aha, mwaka jana nilikosea namna ile, ndio ni kwa sababu 1 2 3, anarudi. Kwa hiyo yeye kila kitu akifanya anarifaa tu mwaka jana, kila kitu akifanya anakumbuka tu mwaka jana. Kwa hiyo hakuna progress yoyote anayo zaidi ya kukua umri kuongezeka na urefu kuongezeka au mwili kuongezeka au kupungua, lakini progress ya kimaisha huyu mtu hana. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayejilaumu, mtu ambaye ameshindwa kujisamehe, hata kufanya maamuzi hawezi kufanya maamuzi. Kwa nini? Kila saa akitaka kufanya maamuzi anakumbuka mwaka jana, anakumbuka ile biashara ilivyofeli. Kwa hiyo hata kuzungusha pesa yake anaogopa kuzungusha, ameweka tu benki, hana maendeleo, hana hatua, ameweka tu hela haimzalishi chochote, amekaa nayo tu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa kujilaumu, ameshindwa kujisamehe, anajilaumu. Maisha ni magumu, lakini bado anajilaumu. Maisha ni magumu, ana fursa za kufanya vitu lakini hafanyi. Kwa nini? Kwa sababu ya historia yake. Amefika kabisa umri wa kuolewa, vijana wamekuja vizuri kabisa, wanataka kumwoa na wako serious na maisha, lakini anaogopa. Kwa nini? Anakumbuka yule kaka mwaka jana, mwaka juzi.
Anajilaumu, moyo wake umenyong'onyea. Ndio, si kwamba hahitaji kuolewa, anahitaji kuolewa ndio, lakini ndani ya moyo wake kuna vitu vya mwaka jana, anaendelea kujilaumu. Historia yake inataka kumtengenezea kesho yake. Lakini kila siku wakati mwingine analia kwenye maombi, Mungu nipe mtu, nipe mtu, nipe mtu. Mungu analeta watu, lakini hana hatua, hapigi hatua, hapigi hatua. Kwa nini hapigi hatua? Kwa sababu historia yake ni mtu wa kujilaumu, ameshindwa kujisamehe. Na mimi nikwambie, ukitaka kusogea kwenye maisha, ukitaka kupiga hatua ambayo hukupiga mwaka jana kwenye maisha, acha kujilaumu. Acha kujilaumu, acha kujinung'unikia, acha kujitukana mwenyewe, acha kujiona mjinga, acha kujiona mdogo. Unavyojiona hivyo, kuna taarifa unapeleka kwenye nafsi yako, na nafsi yako inalisha ubongo wako. Kwa hiyo kuna vitu huwezi kufanya, kuna vitu unaogopa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ya historia yako. Lakini kwenye Biblia tunajua ya kwamba wako watu ambao walishafanya vitu vibaya ndani ya Biblia, lakini bado Mungu alijitolea utukufu kwenye maisha yao. Daudi aliwahi kumchukua mke wa mtu na akaua, lakini bado Mungu akasema kabisa Kristo lazima atoke kwenye kabila hii ya Yuda, kutoka kwa Daudi, mwana wa Daudi. Akina Ibrahim nao alizaa kabisa na mtoto nje. Historia zao hawajakubali kabisa ya kwamba historia zao, akina Petro, akina Paulo, Petro alimsaliti hadi Yesu, lakini hawakukubali kwa namna yoyote makosa yao yavunje mioyo yao, makosa yao yaharibu utulivu ndani ya moyo yao, makosa yao yaamue kesho yao. Mtu yoyote ambaye ameshindwa kupiga hatua kwenye maisha na ana access ya kupiga hatua ni mtu ambaye ana kawaida ya kujilaumu kwa sababu ya makosa aliyowahi kuyafanya. Kwa mtu wa Mungu, nataka kukuambia kitu gani? Ndio, utakosea. Hata kama umeokoka namna gani, kuna wakati utafanya maamuzi yanakuwa na matokeo mabaya, hayakuzalii matunda. Lakini lazima ujifunze, mtu wa Mungu, kukubali moja, lakini mbili, kutokubali kukaa hapo. Sogea hatua nyingine mbele, kwa sababu makosa uliyofanya jana yana uwezo kabisa wa kuondoa ujasiri ndani yako wa kujaribu vitu vingine ambavyo pengine vingekupa faida kubwa sana na hatua kubwa sana kwenye maisha yako. Mimi nimeona watu amefeli kwenye biashara mwaka jana, hajafanya tena biashara. Nimeona watu ameumizwa kwenye mahusiano mwaka jana, mwaka juzi, hataki tena kuingia kwenye mahusiano. Pengine ni kwa sababu yeye alipenda sana na moyoni kuna kitu kilikuwa kinamwambia hapana, punguza spidi, lakini akaongeza spidi. Baada ya kukosea, hataki tena kusikia habari za wanaume, hataki tena kusikia habari za wanawake. Lakini watu kama hawa wameshindwa kusogea, wameshindwa kupiga hatua ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu jana yao ni watu wa kujilaumu. Mtu analaumu jana yake, mtu analaumu mwaka jana, anajilaumu kwa makosa aliyowahi kuyafanya. Kumbuka, huwezi ukarudi nyuma kubadilisha historia yako. Tumia makosa uliyoyafanya kama darasa la kutengeneza historia yako nyingine mpya. Kwa hiyo kama ulimwamini sana mtu, hakikisha unatumia ule mfano kutengeneza mahusiano tofauti na watu leo na kesho na kesho kutwa. Ukifanya namna hii, moyo wako unakuwa na amani, moyo wako unakuwa na furaha, moyo wako ile huzuni uliokuwa nayo inaisha. Kwa hiyo usijilaumu. Makosa uliyowahi kufanya yatumie kama darasa kwenye maisha yako ili upige hatua ambayo haukuwa nayo. Lakini jambo la pili, mbinu ya pili ya kulinda au ya kuponya afya ya moyo wako. Mbinu ya pili, omba uponyaji wa moyo wako. Omba uponyaji wa moyo wako. Nakwambia omba uponyaji wa moyo wako. Muombe Mungu akuponye moyo wako. Unasema tumepata wapi haya maneno? Ukisoma ile Isaya sura ya 61, Isaya sura 61, Biblia inasema Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nataka tuone ya kwamba kuna wakati Mungu anaachilia upako juu ya mtu, anaachilia upako juu ya watumishi wake, upako maalum kwa ajili ya kitu gani? Ya kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa kama moyo wako umevunjika, dawa ipo kwa Mungu. Unaweza ukapiga magoti kwa Mungu ukamwambia Mungu, niliingia kwenye mahusiano nikafanyiwa vitendo vya hila, nikafanyiwa vitendo vibaya, moyo wangu umekuwa kama na ganzi, moyo wangu unajisikia vibaya, nina maumivu makali ndani ya moyo wangu, nina huzuni ndani ya moyo wangu, kila siku natoa machozi nalia kwa sababu niliumizwa. Kwa hiyo Mungu, nimekuja mbele zako, naomba unisamehe kwa makosa niliyowahi kuyafanya. Pengine nilimwamini sana mtu nikaumia, nilitenda jambo fulani nimeumia. Mimi Mungu, pengine uliniambia nikasikia, lakini sikutekeleza kile ulichoniambia. Mungu, nimekuja mbele zako, ninaomba unisamehe. Lakini zaidi sana ule upako ambao Roho wako aliyemwachilia ukatupaka mafuta kwa ajili ya uponyaji, ninaomba uponye moyo wangu, ninaomba ugange moyo wangu, moyo ambao umechanika chanika kama wavu. Naomba Mungu nigange kwa upya, Mungu nitengeneze kwa upya, urudishe katika hali uliyoumbia ile furaha iliyopotea. Mungu naomba urejeshe ile amani iliyopotea. Mungu naomba urejeshe ile huzuni iliyotanda, lile giza lililotanda kwenye moyo wangu. Mungu naomba Mungu nisaidie, nirudi katika hali yangu, nirudi katika hali yangu. Unapomwomba Mungu namna hii, unamwomba Mungu leo, unamwomba Mungu kesho, unamwomba Mungu kesho kutwa, mtondo mtondogo, ukimaintain hiyo hali ya maombi, unashangaa Mungu anaachilia uponyaji ndani ya moyo wako. Unashangaa kuna furaha fulani inarudi ndani ya moyo wako. Unashangaa amani inarudi ndani ya moyo wako. Unashangaa kuna maamuzi ulikuwa huwezi kufanya, ghafla unashangaa unakuwa na kiu ya kutaka kufanya yale maamuzi. Moyo wako unafunguka, tabasamu linarudi. Kwa nini? Mungu amekuponya. Wakati mwingine kama unakuwa mzito kuomba, unaenda kwenye kikundi cha waombaji. Kama hakuna kikundi cha waombaji, unamwomba Mungu. Kuna mtumishi fulani unamwamini na unajua kabisa Mungu ameachilia kitu juu yake, unaenda kumweleza jambo lako na umwambie Mungu, mtumishi, naomba uniombee. Mungu anaachilia upako wake juu yako ili kusudi akuponye. Lakini kuna wakati mwingine utamwomba Mungu, Mungu anachofanya kitu gani? Analituma neno. Kwa hiyo unashangaa ulikuwa huna amani, anaachilia neno, neno ambalo litakupa furaha, litakupa faraja, neno ambalo litakuwa kama faraja kwako. Unashangaa unamwomba Mungu, ghafla unashangaa unapita kwenye mtandao unakutana na mahubiri yanayozungumzia hali yako. Yale mahubiri unashangaa unayasikia, na yanakutoa mahali ambapo mahali pakubwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ulituma neno ili kusudi lipate kuwaondoa katika maangamizi yao. Analituma neno ili kuwaponya waliovunjika moyo. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba pamoja na yote hayo nimeshaumia, lakini kuna uponyaji kutoka kwa Mungu. Na uponyaji kutoka kwa Mungu, anaweza akalituma neno lake, anaweza akamtuma mtu akaja akakufariji akakupa hatua nyingine. Anaweza akatumia njia yoyote ile ambayo Mungu anajua ya kwamba ukisikia kitu hiki kitakuponya hapo ulipo. Kwa hiyo ni kiu yangu kutoka kwako, ni kiu yangu uzidi kumwomba Mungu na umwombe Mungu, Mungu nisaidie nitoke mahali hapa nilipokwama. Mungu naomba uponyaji kwenye afya yangu, na na uhakika Mungu atakuponya kwa sababu amesema kwenye neno lake na hawezi akasema uongo. Mungu akubariki, endelea kumpenda Yesu. Amen.